Maiti ilitaka kumng'ang'ania muoshaji.
Kwa nini?
Ah, shughuli ilitaka kuharibika mwishoni hapa.
Semaji, goli la mama mmeingiza milioni 5 leo.
Mashallah. Na tulikuwa tuna uwezo wa kuingiza zaidi ya milioni 5. Game ilikuwa upande wetu sana hasa kipindi cha kwanza. Lakini ni unasema ukijisifu na mbio lazima umsifu na anaye kukimbiza. Rayon Sports wametupa game nzuri sana hapa katika uwanja wa Pele na ubora tu ndio umeamua matokeo. Lakini kusema kweli wana timu nzuri, tuwapongeze na nitumie nafasi hii kumtakia kila laheri. Kuna mchezaji hapa ameumia dakika za mwisho, japo ni mchezaji wa timu pinzani, lakini tunamwombea awe katika hali njema, ni hali ya kimchezo, naamini atakuwa sawa. Lakini hiyo haituondolee furaha yetu. Tuna furaha sana. Ushindi wa kwanza, mechi ya kwanza kwenye michuano ya CAF, Singida Black Stars ushindi kokote. Hii ni furaha ambayo tuko nayo, tunarudi nayo nyumbani.
Na mnajivunia goli la mama bado liko pale
Ah, goli la mama tunakutana nalo airport pale.
Kwanza mmeanza.
Najua Msigwa atakuwa anatazama hapa. Tunakutana airport mapema. Uwanja wa Mwalimu Nyerere pale, aje na kibegi chetu kwa mara ya kwanza tena tukahesabiane pale noti zetu. Raha.
Sawa sawa, semaji, mguu mmoja mbele kwenye michuano hii ya CAF. Semaji, picha gani ambayo inakujia kwenye michuano hii?
Michuano migumu. Kama mechi ya kwanza imekuwa tough kiasi hichi, tafsiri yake ni kwamba tunaenda kujipanga kwa ajili ya ushindani zaidi. Lakini mechi ngumu zaidi ilikuwa hii ya kwanza. Pressure ni kubwa, tunacheza ugenini na tumecheza dhidi ya Rayon Sports ambao ni timu kubwa kwa hapa Rwanda na tumepata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo inatupa nguvu pia ya kwenda kupambana kwa sababu ndo ishaanza hivyo. Shughuli imeshaanza na nimepata matokeo pia. Kuna watu ndugu zetu nao wameenda kuiwakilisha vizuri nchi huko nje nao wamepata goli kama hili la kwetu.
Mashallah, timu zote nne za Tanzania zimewakilisha.
Ah, kumbe ni zote tumeshinda.
Haya, semaji.
Sorry, sorry. Bwana, raha ya ushindi hiyo mama.
Timu zote nne mmeshinda.
Tanzania sasa hivi haikamatiki kwenye soka. Kama Azam wameshinda, Simba wameshinda, Yanga wameshinda na sisi tumeshinda, maana yake tumeheshimisha sana Tanzania. Lakini bado safari inaendelea na tunaenda kujipanga vizuri zaidi kwenye mechi zinazofuata. Tunaenda kujiandaa kwa sababu kabla ya mechi ya pili tunaenda kucheza tarehe 23 mwezi huu, tuna mechi ya ligi kuu kule nyumbani Tanzania, tunacheza na KMC katika uwanja wa KMC. Hayo maandalizi yanafanyika tukirudi tu nyumbani kesho, lakini tutajipanga mechi ya mzunguko wa pili kwa maana ya tarehe 27 tunakutana na Rayon Sports pale uwanja wa Azam Complex Chamazi. Tutazungumza zaidi muda ukifika.
Sawa sawa, semaji, target yenu ni ipi hasa kwenye hii michuano?
Sisi tumekuja kama wageni kwanza, hatuna matarajio makubwa, lakini tumempa malengo mwalimu kwamba endapo tutafeli basi tuishie kwenye hatua ya makundi. Hapo ndio hatua ya chini kabisa hapo tunafeli. Lakini tunazidi kupambana tuone tutafika wapi. Kuna timu ziliweka malengo ya kufika robo finali wakaenda mpaka finali. Kwa hiyo michuano hii kadri unavyocheza ndio inavyokunogea.
Inakupa morali.
Kwa hiyo na sisi tukinogewa msishangae mkatukuta tuko finali au tukalichukua kama tulivyochukua kombe la CECAFA. Inawezekana, inawezekana. Leo jamaa hapa wamepigiwa mpira mwingi mpaka wameingiza lete mzungu hapa.
Dakika za jioni zile.
Kuna mzungu ameingia hapa amecheza dakika zote, amegusa mpira mmoja tu.
Pengine semaji, kuwa na wachezaji wenye experience kubwa kama kina Chama, kuna muda akitachi mpira hivi first touch zile unasema hapa mchezaji yupo. Kuna Khalid Aucho, pengine kuna namna imeongeza morali kwa wachezaji wengine kwenye michuano hii.
Kabisa, na Chama anaendelea kudhihirisha ubora wake. Kila mchezo anaocheza unaona impact yake. Hata goli la leo limepatikana baada ya yeye kupiga, ilikuwa ni ile faulo ile. Amepiga ikawa ni assist kwa Marouf Tchakei akatia kichwa ngoma ndani. Kwa kila mechi anaocheza Chama inaonesha ukubwa wake uwanjani na anazidi kudhihirisha kwamba Singida Black Stars tulifanya maamuzi sahihi ya kumuongeza Chama. Hata Wanyarwanda ambao wamekuja leo uwanjani walikuwa wanamshangilia Chama tangu anaingia dakika ya kwanza mpaka anatoka. Kwa hiyo Chama amezidi kuongeza kitu kwenye timu yetu, lakini pia wachezaji ambao wanacheza na Chama wana vitu vingi ambao wanavipata pale, hasa kwa vijana wadogo ambao wanaendelea kupata experience kwenye michuano mbalimbali.
Kuna mtu kaning'ata sikio hapa ananiambia semaji bwana, lile kombe lile ndo limefungua milango.
Ah, kabisa. Mentality ya Singida Black Stars imebadilika. Na mimi sasa hivi naitwa semaji la ushindi.
Acha.
Kila napoenda tunashinda.
Kwa hiyo tulivyokusevu mbele
Unaongezea pale la ushindi.
La ushindi.
Hii ni michuano ya kimataifa unajua, sio michuano ya lele mama. Ili ufanye vizuri lazima uharibu mipango na malengo ya wengine. Leo tumeanza kuharibu malengo na mipango ya Rayon. Haikuwa kazi ndogo. Kuna picha mtaziona kwenye peji yetu, watu damu zilikuwa zinakaribia kutoka hapa. Wote ulimi huko nje kwa sababu kila mmoja kwa anapambania ndoto zake. Tunawashukuru kwa kutupa game nzuri, lakini hii bado haijaisha. Kuna mechi ya marudiano tarehe 27 kule nyumbani. Kuna nini tena? Kwetu wenyewe, sebleni kwetu wenyewe. Tunaenda kujipanga vizuri inshallah.
Bwana semaji, nikushukuru sana.
Asanteni bwana ndugu zangu. Bwana leo ngoja niwape kwanza faranga.
Enjoy ushindi. Ehe.
Niwape faranga.
Tupe mafaranga hayo muhimu. Ah, semaji huyo.
Hizi ni fedha za Kinyarwanda.
Ndio.
Ala.
Unaitupa mbali semaji, mimi ndo wa kwanza hapa.
Ah.
Pamechanika semaji. Semaji, hii imechanika.
Mafaranga.
Semaji, ngoja.
Bwana, ndakosa nauli.
Semaji.
Bwana, asanteni ndugu zangu.